Kwa sasa hivi kwa nane nane tumetoa kuanzia tarehe 31 mpaka tarehe 30 ya mwezi wa 8. Tarehe 31 ya mwezi wa 7 mpaka tarehe 30 ya mwezi wa 8 tumetoa ofa ya 5% kwa mteja atakayenunua kwa kipindi hiki cha nane nane.
Bodi au hujapiga simbodi.
Kwa hiyo bei atakayokutana nayo bado tutaigawanya, tutatoa hapa 5% itarudi kwa mteja.
Ukiwa umelala unasoma Waja kule juu. Likileta shida, likivuja au
Hii ni kwa ajili ya kwamba special, hii ni offer special kwa ajili ya kila mteja. Tunahitaji ajue thamani ya bati la Waja, kwa sababu mabati ya Waja ni tofauti kabisa na teknolojia ya mabati mengine na ni magumu, hata kama ukija ukiangalia wewe mwenyewe utayaona ni tofauti kabisa, na hata kuyajua kama haya mabati ni ya Waja, tumeweka pia muhuri wa moto kwenye nyuma ya bati.
Yaani hilo ndio la msingi sana ambalo nitamani niweze kulijua, kwa sababu watu wengine wanaweza kujinadi kwamba na wenyewe wanatoa huduma za Waja, kumbe ika tofauti. Sasa hapo swali langu la msingi lilikuwa ni kwamba ushahidi ambao mtu atauamini kwamba hili bati kweli linatoka Waja na si watu wengine.
Kwanza nimesema kuna vigezo kama viwili vitatu. Profile yenyewe cha kwanza. Cha pili ni lazima uhakikishe kwa bati la Waja Mabati lina lebo ya muhuri wa kampuni ya Waja Mabati kwa nyuma ya bati, muhuri wa moto na sio wa karatasi. Muhuri huu wenyewe ni security kwako wewe kama mteja ambayo utakuwa umenunua mabati ya Waja, kwamba tunakuhakikishia hata utakapokuwa umelala kwenye nyumba yako, yamkini labda umepiga simbodi au hujapiga simbodi, ukiwa umelala unasoma Waja kule juu, likileta shida, likivuja au likionekana kwamba limetoboka au likionekana limepauka kabla ya muda wake ambao tunategemea kwamba kama wewe sasa hivi ni kijana, tunategemea bati liwe na umri wa mtu ambaye ana mvi bado halijapauka. Kwa hiyo kwa muhuri huo wa nyuma, tuna imani hiyo ni security kwa ajili ya wewe mteja unanunua bati la Waja kwamba tumekuuzia mabati ambayo ni bora na kwa bei poa.
Lakini vipi nyinyi kama Waja mna garanti kwa wateja wenu wakinunua mabati au inakuwaje?
Bati lenyewe limeandikwa guarantee kwa nyuma, kwa maana kwamba ile banchi namba iliyoko pale tayari hiyo ni guarantee kwako, na ndio maana tumeweka lebo yetu kwa muhuri wa moto. Hiyo ni kudhihirisha kwamba hatuna udanganyifu hata nukta kwenye hilo, na tunajiamini kwenye hiyo product, na ndio maana tunakwambia ukinunua bati la Waja likipauka kabla muda wake haujafika, tunaubadilisha bati lako au tunarudisha fedha zako. Kwa hiyo tunajiamini kwamba hakuna shaka na juu ya mabati ya Waja.
Msikilizaji, kama unaungana nami kwa sasa, tuko live moja kwa moja kutoka viwanja vya Nane Nane, na hii leo nazungumza, niko katika banda la Waja, watengenezaji wa mabati mazuri ambayo ni imara sana kwa ajili ya ujenzi wa nyumba yako, na wanakuhakikisha kwamba kwa kununua mabati ya Waja utakuwa umefaidika vya kutosha, na kama ambavyo umesema ni kwamba wanakupa garantia ya muda mrefu sana, kwa hiyo wana uhakika na kile wanachokifanya. Meneja, tukiendelea kujua mengi kuhusiana na huduma zenu Waja, hebu tusaidie kuweza kujua kwa mtu ambaye atanunua bati nyingi ofisini kwenu pale, umesema mnapatikana jengo la Rusharo hapa mkoani Dodoma, kama ambavyo watu wengi wanajua pale maeneo ya airport, mnafanyaje? Kuna ofa yote mnamsaidia kupeleka site kwake kama akinunua mzigo mkubwa wa kutosha nyumba yote au inakuwaje?
Ofa ipo, pamoja na kwamba tumetoa ofa ya nane nane, lakini kuna ofa siku zote ambayo yenyewe ipo kwa eneo la jiografia ya mjini. Tunatoa kuanzia pale kwenye kituo chetu cha mauzo, tunatoa kilomita 20 kutoka kwenye kituo cha mauzo kumpelekea mteja baada ya mteja kununua bati kwetu.
Msikilizaji, tukitaja kilomita 20 sio kitu kidogo, unajua eh? Ni mwendo mrefu sana. Chukulia kutoka katikati ya mji kabisa unakwenda Nala, bado kilomita 20 hazifiki. Unaona bado ni zaidi ya pale, maanake unaweza kaa na zaidi ya Nala na bado wakakuletea mzigo wako bila tatizo lolote lile. Ni ofa ambayo hauwezi kuipata mahali pengine, naamini. Hebu tusaidie kuweza kujua meneja, mtu amenunua mabati ya Waja, umesema anapata ofa ya kuweza kusogezwa mzigo wake mpaka site. Lakini vipi kwa mtu ambaye atakuwa na kidogo kidogo, anatamani leo ana 20,000, leo ana 200,000, 500,000, mpaka mzigo utoshe, mnafanyaje katika hili?
Asante sana. Kwa kweli, kwa hilo, kwa kampuni ya Waja sisi tunakwenda nalo na tumelipa kiupaumbele kwamba maisha ya Mtanzania wa kawaida au maisha ya mfanyakazi wa Mtanzania ambaye anategemea mshahara, kwamba anaweza asinunue mabati yote kwa mkupuo kwa wakati mmoja, anaweka kidogo kidogo hela zake, anakuja pale kwetu ananunua bati, kama ni bando moja, kama ni piece 5, kama ni piece 10, Lakini anaziacha bati zake pale, anachukua risiti mpaka ile siku anakamilisha ile hesabu anayokusudia yeye kama mteja kwa ajili ya ujenzi wake, anakuja kuchukua mabati yake kwa risiti zake ambazo kwa zimeunganishwa zote zikakamilisha ile hesabu ya mabati anayohitaji.
Yeah.
Hilo halina shida kabisa, tunakwenda nalo, na tuna wateja wengi ambao tunawafanyia hivyo na wanaendelea kujenga nyumba kwa design hiyo, na sisi tunawasupport kwa hilo, halina shida kabisa.
Kuna ushauri wote labda ambao mnautoa katika suala zima la kuwezeka mabati yenu ambayo mnayazalisha kwa wateja wenu au mkoje hivi?
Ushauri upo siku zote, tunatoa ushauri kwa wateja, tunawaambia kwamba mara nyingi wanapokuja kununua mabati lazima kwanza waangalie bidhaa bora sokoni, kwa sababu unaponunua bati ambalo liko wiki, ina maana kwamba unatengeneza mazingira magumu ya baadaye katika maisha yako. Unaponunua bati ambalo ni gumu, linakutengenezea maisha, linakutengenezea unafuu wa maisha tena baadaye, kwa sababu ndio maana ya kitu bora. Na tunawaelewesha kwamba mabati ya Waja yanapokuja kwenye duka letu, wakifika wakipata bati letu sisi, tuna uhakika litawasogeza kutoka hapa kwenda mbali sana. Hawatahitaji tena kugharamikia tena ile nyumba kupauka kwa muda mwingine. Tunahitaji kwamba ni kizazi, tunasema hicho ni kizazi cha mabati.
Msikilizaji, kama bado unaendelea kusikiliza Dodoma FM kwa sasa, hii ni moja kwa moja live Dodoma FM. Tuko katika viwanja vya Nane Nane katika banda la Waja, miongoni mwa watengenezaji wa mabati mazuri sana ndani ya nchi yetu ya Tanzania, na leo wametua ndani ya mkoa wa Dodoma kuja kubadilisha mkoa wa Dodoma kuwa katika hali ambayo si ile ambayo ulizoea kuweza kuisikia. Meja, tunaelekea ukingoni. Hebu tusaidie kuweza kujua mambo gani ya msingi ambayo wananchi anahitaji kuweza kuyazingatia katika kujipatia bidhaa bora, kuzungumzia mabati kutoka Waja.
Jambo la msingi kabisa la kuzingatia kupata bidhaa bora, kwanza ni kuangalia viwango ambavyo vimewekwa katika bati. Mteja lazima ajue hilo bati limetengenezwa kwanza kwa madini gani. Kama nilivyokuambia, mabati yetu sisi yanatengenezwa kwa madini ya aluminium na zinc. Alafu kwenye mabati hayo hayo tayari yana thickness kubwa. Thickness yake kwa mfano mabati ya Waja ile gauge tu 32, standard inayotakiwa kwenye soko ni 0.222, lakini sisi tumeweka 0.23. Standard ya kwenye gauge 30 standard yake ni 0.25, lakini sisi tumeongeza tumeweka 0.26. Kwa hiyo uzito wa bati letu sisi ni mkubwa. Ukipima bati letu la gauge 30 lenyewe peke yake lina kilo 6 na gramu 300. Kwenye soko lolote la mabati sidhani kama kuna mtu anakamata kiwango hicho. Ukija kwenye upande wa coating iliyopigwa, hii bati imepigwa coating mara tatu, kwa maana kwamba ina coating ya 111.65 kwa mita moja, kitu ambacho hakijawahi kutokea. Ndio maana nikasema haya ni mabati ya kizazi hadi kizazi. Kwa hiyo naamini kabisa kwa mtu atakayekuja kununua mabati ya Waja hatajuta. Na wateja ningependa niwashauri pia, wanapokuja kununua mabati kwanza waulize mabati ya Waja. Waulize mabati ya Waja na wathibitishiwe kwa muhuri wa moto ulioko nyuma, wasidanganywe kwa mabati mengine. Sisi tunazingatia viwango na tuna uaminifu, ubora na bei poa ndio vipaumbele vyetu.
Hebu rudia kile ambacho ulieleza kwamba mtu akitaka kununua hata kwa kutoa kidogo kidogo, mnaupa uthibitisho gani kwamba pesa yake haitapotea?
Kumbuka kwanza, ndugu mtangazaji, hii ni kampuni na kampuni hii sio ndogo, ni kampuni kubwa sana, ina vitu vingi ambavyo inavisimamia. Kwanza kampuni hii imeanzia huko Mwanza Geita, inashughulika na masuala ya mashule. Hii kampuni inashughulika na masuala ya mahospitali, inauza vifaa mbalimbali vya chemical vya mahospitali na vitu vingine vingine vya kwenye machimbo ya madini. Pia sasa hivi kuna kiwanda, na ukifika kwetu kwa kampuni yetu hii unapewa risiti ambayo imeandikwa kwa mkono, alafu inaambatanishwa na risiti ya mashine ya malipo uliyofanya kwetu ya TRA kabisa, na nyuma hiyo karatasi ya risiti ya mkono ulioandikiwa unapigwa pia muhuri wa kampuni, na yule anayekuuzia pia anasaini pale nyuma kwamba umeacha pesa zako na bidhaa ulionunua bado hujaichukua, kwa maana kwamba umeingia mkataba na sisi wa kulipa kidogo kidogo. Kwa hiyo hatuna mashaka na hilo, wala kampuni yetu haina mashaka. Na ukumbuke kabisa kampuni yetu ni aminifu sana, inasimamia sana ukweli na viwango.
Meja, tunaelekea ukingoni kabisa. Nini chako kwa Tanzania wanaokusikiliza juu ya huduma zenu?
Wito wa Tanzania kwamba nikashauri kwanza, cha kwanza kabisa tunaposikiliza kauli ya Mheshimiwa Rais ya kukimbizana na viwanda, basi viwanda vya Watanzania kama hivi, kwa sababu kiwanda hiki ni cha Mtanzania kabisa mzalendo, tuwasapoti Watanzania wazalendo katika juhudi ambazo wanazifanya katika viwanda.
Ili tunapomsupport Mtanzania kama hivi, ujue tunakuza uchumi wetu sisi wenyewe, na pia tunasikiliza ile tunajaribu kuimpact ile kauli ya Mheshimiwa Rais ya serikali ya viwanda, taifa la viwanda. Ukumbuke kabisa kwamba huwezi kutofautisha mkulima na maisha bora ya nyumba bora. Kwa hiyo ndio maana tuko hapa, tunataka tuone mabadiliko ya mkulima akiuza mazao yake au mabadiliko yake ya kilimo yanambadilisha vipi? Yanambadilisha kwa kuishi kwenye nyumba bora.
Bwana Mwenyeji, mimi nakushukuru sana kwa time yako nzuri na maelezo mazuri ambayo naamini kwamba yule mtu anayetusikiliza kwa sasa kuna kitu tayari keshafaidika nacho. Mimi nikutakia kazi njema, naamini kwamba tu wadau wengi watakuja kwa ajili ya kupata mzigo hapa. Naamini kwamba uaminifu wenu ndio kitu ambacho cha msingi kwa ajili ya Watanzania. Asante sana na kazi njema.
Asante sana, kushukuru sana.
Msikilizaji, hii ilikuwa ni moja kwa moja live kutoka maeneo ya Nzuguni katika viwanja vya Nane Nane, na hii leo niko nazungumza, niko katika banda la watengenezaji wa mabati bora, yale mabati watoto mnapenda kuyaita msauzi, ndio ambayo yanapatikana hapa kwa size yoyote ile ambayo unaitaka na ubora zaidi. Hawa jamaa wanapatikana hapa hapa mkoani Dodoma, na mahali ambapo wanapatikana ni karibu kabisa na uwanja wa Jamhuri katika jengo la Rusharoho, ambapo ukifika pale unaweza ukawapata na ukapata huduma zao pia. Lakini pia wanapatikana kwa namba 0716 95 49 21 au 0677 025 365 au 077 00 61 85 au 0678 99 21 41. Fanya kuwatembelea uweze kushuhudia huduma anazozifanya. Mimi ni Tetezi Tanzania Victor Mokwa kutoka viwanja vya Nane Nane. Fuatilia na sisi, lakini waje ndo mpango mzima kwa mabati bora, usiache kuwatembelea. Bye bye.